Ni katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kesi ya kupinga kusimamishwa vikao 15 vya bunge kwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina inaanza leo kwa maana ya kusikilizwa mapingamizi ambayo yamewekwa na upande wa serikali. Kesi hii inamuhusu mbunge Luhaga Mpina dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia waziri wa kilimo pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika viunga vya mahakama hii na kabla ya kuingia katika chumba cha mahakama, tumezungumza na wakili Edson Clap ambaye anaongoza jopo la mawakili wanaomsimamia mbunge Luhaga Mpina ili kujua kilichopo nyuma ya pazia ya kesi hii na hoja gani ambazo wamejipanga kupangua mapingamizi ambayo yameletwa na upande wa jamhuri.
Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanamtetea mheshimiwa au wanamsimamia kesi mheshimiwa Mpina kwenye kesi yake dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kesi hii leo imepangwa kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi ya awali, kwa maana ya kwamba upande wa Mheshimiwa Spika pamoja na upande wa waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali waliibua mapingamizi kama matatu ya kisheria ambayo ni lazima kwa mujibu wa taratibu zetu za kisheria yasikilizwe kwanza. Baada ya kusikilizwa ndio mahakama itaamua kwamba je, yanamaliza kesi au tunakwenda kwenye hatua ambayo inafuatia. Kwa mapingamizi matatu ambayo wameyatoa, kwanza wanazungumzia kwamba mahakama haina mamlaka ya kuhoji maamuzi ambayo yamekuwa yamefanywa na bunge. Lakini hoja nyingine ambayo wanaitoa, wanasema tulitakiwa tutafute nafuu nyingine nje ya utaratibu wa kikatiba ambao mteja wetu Mheshimiwa Mpina ameutumia. Kwa hiyo wanasema haikuwa sawa, nitakuwa tutumie utaratibu mwingine. Lakini jambo jingine wanasema kwamba tulikosea kumuunganisha kwenye kesi hii waziri wa kilimo. Kwa hiyo tumejiandaa sisi kama mawakili wa Mheshimiwa Mpina, tumefanya maandalizi ya kutosha. Tunaamini tutajenga hoja kwenye mahakama na mwisho mahakama itafanya maamuzi yake kuhusiana na hizi hoja tatu.
Hii ndio ipi? Ndio ile ambayo Mpina anapinga kuondolewa bungeni ama ikoje?
Hii ndio ile kesi ambayo Mheshimiwa Mpina anapinga mchakato mzima wa kumsimamisha vikao 15 vya bunge na adhabu aliyoipata pamoja na utaratibu mzima ambao ulitumika.
Na kuna mantiki ya msingi ambayo mliangalia wakati mnamjumulisha waziri wa kilimo kwenye jambo hili?
Of course sitaiongelea kwa kina, lakini tulikuwa tuna hoja muhimu kwa sababu huwezi kumuunganisha mtu huna hoja. Kwa sababu kumbuka chimbuko la sakata ambalo lilipelekewa mpaka Mheshimiwa Mpina anasimamishwa, anapewa adhabu ya kusimamishwa vikao 15 lilitokana na sakata la sukari. Kwamba alivyoibua hoja ya sukari akamtuhumu waziri kwamba kuna vitu havikwenda sawa, basi ile hoja ndio ikazaa changamoto hii. Sasa kama kuna mtu ametuhumiwa, manake kwa hivyo vyote vile tutakapokuwa tunajadili jambo hili tutakuwa tunamgusa waziri wa kilimo. Isingekuwa busara akaguswa bila kupewa nafasi ya kuunganishwa kwenye kesi hiyo.
Asante.
Asante sana.